Na hawa ndio watu watatu ambao hautakiwi hata kuingia kwenye mabishano nao, kwa sababu kubishana nao kwanza ni kupoteza muda. Na mtu wa kwanza au watu wa aina wa kundi la kwanza ni wale watu ambao wameshachagua kuto kukuelewa. Ni watu ambao hata ukijielezea vipi mbele zao hawatakuelewa, kwa sababu wao wameshachagua kuto kukuelewa kwenye maisha yako. Kwa hiyo usipoteze muda kubishana nao wala kujaribu kuwaelezea au kujielezea. Na kundi la pili ni wale watu ambao siku zote chochote kile ambacho utakachokisema huwa wanakigeuza, huwa wanageuza maana yako, alafu wanataka uanze kudifendi kitu ambacho haujasema. Wanajisikia raha pale wanapokuona unajielezea sana, kudifendi kitu ambacho wewe haujasema, wamekitwisti, alafu wameamua kukuacha wewe uanze kujielezea. Na kundi la tatu ni wale watu ambao huwa wanapenda siku zote wakuone una huzuni, yaani wanakufanyiaga vitu, wana trigger emotion zako ili kukufanya uwe na huzuni, kukufanya uwe ni mtu ambaye yani hauna raha wakati wote. Kwa hiyo ni watu ambao wao mazungumzo yao yote huwa yanalenga kwenye kukufanya wewe uwe na huzuni siku zote, kukufanya wewe uwe unawaza, kukufanya wewe uwe ni mtu ambaye hauna raha. Kwa hiyo ni watu ambao unatakiwa kuto kubishana nao na kuto kuwasikiliza na pia kuwaweka mbali kabisa kwenye maisha yako.